Ukraine ni kama inapoteana zaidi huko Kursk nchini Urusi kwa ongezeko la maafa zaidi kwa wanajeshi wake dhidi ya vikosi vya Urusi. Kivipi? Basi ungana nami hadi mwisho wa taarifa hii, na pia unaweza ukajiunga na JMTV kwa kubonyeza neno subscribe, pia ripoti zingine uweze kuwa unazipata kwa muda mwafaka kabisa. Mapigano huko Kursk nchini Urusi yanashika kasi kila siku, ambako vikosi vya Urusi vinadai kusonga mbele kwa ajili ya ukombozi wa maeneo yaliyokaliwa na vikosi vya Ukraine. Wanajeshi wa Urusi wanaweka huru kwa utaratibu mkoa wa Kursk na kuwaondoa wanajeshi wa Ukraine. Meja Jenerali Apti Alaudinov amesema hivyo juu ya taarifa hiyo, ambako Ukraini kwa muda wa saa 24 zilizokwisha kupita imepoteza zaidi ya wanajeshi 350, mfumo wa makombora wa Tunguska na kituo cha rada kilichotengenezwa na nchi ya Israeli katika mwelekeo wa Kursk saa chache ambazo zimekwisha kupita, imesema hivyo Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Unaweza pia ukashuhudia operesheni hizo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kupitia grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka operation hizo moja kwa moja kutoka huko Kursk, ambako pia Wizara ya Ulinzi ya Urusi inapokuwa imeweka taarifa hizo, basi kwa sababu ya misingi na kanuni za YouTube kuviweka pia hapa inakuwa vigumu, hivyo unapata nafasi kuzishuhudia kwa uzuri kabisa kwenye grupu letu la WhatsApp. Unaweza ukajiunga moja kwa moja sasa kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650. Karibu sana pia endapo utawiwa kushuhudia operation hizo, na baada tu ya malipo basi unaweza ukanitumia meseji ya neno niunge, nami bila hiana moja kwa moja pia nitakuunga kwenye grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko taarifa au matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele basi unaweza kuyashuhudia kwa uzuri kabisa. Taarifa muhimu kuhusu hali inavyoendelea huko Kursk, Urusi, ambako inasemekana kwamba jeshi la Urusi lilifanikiwa kurudisha mashambulizi mengi takribani mawili ya adui katika eneo la Lubimovinka na Plekhovo na majaribio yaliyochapishwa ya kushambulia Ogovika pamoja na Kamyshevinka. Pia walichora majaribio matano ya Ukraini ya kuvunja mpaka kuelekea huko Novi Puti, ambako vitengo vya kundi la vita kaskazini viliendelea na shughuli zake za mashambulizi na kushinda mgeuzi wa Ukraini karibu na maeneo ya Lubomivka, Darino, Novi Puti, Nikolayevo, Darino pamoja na Plekhovo. Jeshi la Urusi pia lilipiga idadi kubwa ya nguvu kazi na vifaa karibu na Bogdanovinka, Bodarovinka, Darino, Kubatikani, Kurilovinka, Kazaichia Lokinyinya, Malaya Lokereko, Martinovinka, Mikinovinka, Noviputi, Novaya, lakini pia huko Porvo ambako pia baadaye ndege za Urusi zilishambulia na kupiga hifadhi ya Ukraini huko mkoani Sami. Hasara za Ukraini katika mstari wa mbele huko Kursk kwa saa chache ambazo zimekwisha kupita, Ukraini amepoteza zaidi ya wanajeshi 350, magari manane ya kivita pamoja na gari la mapigano la askari wa miguu, wafanyakazi wa kivita na magari sita ya kivita pamoja na vipande vinne vya silaha, mfumo wa makombora ya Tunguska, kituo cha rada cha ulinzi cha angani cha Israeli cha rada, lakini pia gari la ukarabati lililotengenezwa na Marekani la M-88 na magari mengine takribani 12. Tangu mwanzo kabisa wa uvamizi katika mkoa huo wa Kursk nchini Urusi, hasara za Ukraini zimejumlishwa na kuwa zaidi ya wanajeshi 18,900, vifaru 133, magari ya kivita 65 ya kupambana na askari, wahudumu 98 wa silaha, magari 856 ya kivita, magari 562 ya silaha, vyombo 150 vya uhandisi, vizindua roketi 33 pamoja na magari manane ya HIMARS na rada za kukabiliana na rada kutoka nchini Marekani. Alaudinov pia alithibitisha kwamba wanajeshi wa Urusi wanaokomboa kwa utaratibu mkoa wa Kursk na kuwaondoa kabisa wanajeshi wa Ukraini. Naibu mkuu wa jeshi la Urusi, idara kuu ya kijeshi kisiasa kutoka kamati kamanda Wa vikosi maalum Meja Jenerali Apti Alaudinov aliliambia hivyo shirika la habari la TASS kutoka nchini Urusi. Na pia kwengineko, wanajeshi wa Urusi wanadaiwa kuwa wanatumia upeo wa silaha kushambulia mtambo wa jumla wa hivi karibuni katika mji wa Vovchansk huko Kharkiv. Msemaji wa vifaa vya kijeshi Vitali kutoka kundi la Kharkiv Saratisevi alisema mnamo Septemba 30. Akieleza hali hiyo kama ngumu, Saratisevi alisema vikosi vya Urusi vilikuwa vikiendelea kushambulia katika sekta ya Kharkiv na ilikuwa imefanya mtambo huo wa Vovchansk kuwa lengo namba moja. Wanajeshi wa Urusi walikuwa wanadhibiti kituo hicho kwa miezi kadhaa kabla ya kuchukuliwa tena na vikosi maalum vya ujasusi vya jeshi la Ukraini, yani HUR, mnamo Septemba 24, ambako HUR hapo awali ilisema hivyo. Mmea sio lengo la busara kama vile la Urusi, lakini wakati huo huo kupotea kwa kituo hicho kulikuwa pigo kubwa sana kwa picha yake, msemaji huyo alisema hivyo. Wakati pia akizungumza kupitia runinga ya taifa, Saratisevi alisema kuwa vikosi vya Urusi vinatekeleza mashambulizi dhidi ya mmea huo huku vikiwa na mabomu yanayoongozwa angani na mitambo mingi ya kurusha roketi. Kwa maneno mengine, Urusi inafuatilia mazoezi yake ya kawaida ya kuharibu kile ambacho hakiwezi kunasa, ambako pia vikosi vya Ukraini awali kabisa viliwakamata karibu wanajeshi 20 wa Urusi na kuwaua wengine dazen kadhaa wakati wa operesheni ya kurejesha tena mtambo wa jumla katika mji wa Vovchansk mjini Kharkiv, ambako mwanachama wa ujasusi wa jeshi la Ukraini alisema hivyo wiki ambayo imekwisha kupita. Japo pia hilo halijathibitishwa rasmi na mamlaka kutoka huko nchini Urusi. Vovchansk ni mji uliopo yapata kilomita 60 kaskazini mashariki mwa Kharkiv ambao umeshuhudia mapigano makali tangu Urusi ianze mashambulizi mapya katika eneo hilo mwezi Mei ya mwaka huu. Ingawa mwanzoni kabisa mashambulizi ya Urusi kaskazini mwa Kharkiv yalizorota haraka, kwani pia majeshi ya Urusi yaliripotiwa kuwa na hasara kubwa na kiwango cha mapigano kimepungua kwa kiasi fulani ikilinganishwa na sekta nyingine mashariki mwa Ukraini karibu na Pokrovsk, Vuhledar pamoja na huko Toretsk.